Oh Lord, today I come before you. Thank you for keeping me free from corona na kwa kunipa another chance ya kuishi. Asante, asante. Umekuwa nami since the past na utazidi kuwa nami hadi the present. Si wote wenye nation, hakuna kuchapa ma mention. Tuungane na tujenge yetu nation, lakini big issue ni corruption. Hii corruption ilianza from the past na tusipoikomesha itazidi hadi the present. Kuimada Buddha itabidi kutia bidii, kuwalk mtaani na post, kufuata nyayo za Christ. Tukiacha corruption, our nation Kenya itakuwa best in East. Corruption, corruption, corruption. Corruption imekuwa big issue. Most Kenyan wanadai kwa visu na wengine wanabeti na kifo juu tu ya hii corruption. Corruption, corruption, corruption. Corruption imekuwa big issue. Most Kenyan wanadai kwa visu na wengine wanabeti na kifo juu tu ya hii corruption. Corruption, corruption, corruption. Corruption imekuwa big issue. Most Kenyan wanadai kwa visu na wengine wanabeti na kifo juu tu ya hii corruption. Siku hizi hawezi kuprosper bila connection. Everywhere you go, money ndo dedication. Without money hakuna appreciation. My leaders walikuwa humble wakisend application. For now ukiwa face wanakushow rejection. Wakichocha eti wako janda kumbe wako vacation. Mayouth mtaani tuna dishtuki meditation. No worry, tuna pray tu sa God yashuke na tuondole hii corruption. Na awe daktari juu madoko waligoma kwa kila usia hakuna injection. Mapatient wasi wanadai na maleaders wa ofisini wanadai tu promotion. BBI tumeikubali cause inaweza change yetu nation. After hapo tukuwe na ka celebration. Juma leaders walitusara after election. Eti kazi kwa vijana, pesa kwa wazee, ndio sikatai. Ukienda ofisini utapata vijana ama wazee? Langu swali.